Kumbe ulikuwa unaelezea nini kwanza?
Hapa nilikuwa nakwambia about msichana wako.
About nini? Eh?
Unajua sana mimi na msichana wako tunafaa tuoane.
Besha. Besha, ofwana bikire ba mubesha.
Hapana mzee, hebu ongea Kiswahili ndio sasa ndio tuoane. Mimi sikie lugha yenye unaongea.
Yaani sele wewe kabisa kabisa unilete mtu wani mtu nakatamba mukisi. Sasa unilete mtu mwenye anakosa akili huyo unamletea afanye nini kwa pombe? You know huyu ni mulalu. Huyu ni mulalu ni huyu anatembea na manguo akiwa papa benja hewa. Eh, wasi mudere bulwale. Huyu no mulwale ni huyu ni mulwale, yani ni mulwale mtu kalwala. Ni yeye no mulwale bukisi.
Sasa Latifa, ulileta kwa babako anitusi. Siku venye babako ananitusi.
Yuno mulwale ni
Venye mimi ni mgonjwa na venye akili yangu ni mbaya.
Latifa, yani kanya.
Na mimi nimekuja kuongea na baba yako.
Ngoja kwanza tulia. Yaani tuseme mimi nikusomeshe kuanzia grade 1 mpaka grade 6, grade 9, grade 8. Na tuseme tunaleta mtu mwenye alimesomako.
Unajua sasa shida
Ananiletea mtu chizi.
Shida ya mtoto wako hakuniambia ati yeye ni mwanafunzi. Yeye niambia amefanya form 4. Sasa wakati mimi nimekupatana na yeye, akaniambia wacha nikuje niongee na baba yangu.
Aongee na baba yako nini?
Sinafaa tuoane.
Huyu hata shilingi 10,000 hawezi chukua. Kama anakudanganya kuna nyumba. Kuku yake alikufanga akamwachia nyumba, hiyo nyumba ni anaishi kwa hiyo nyumba. Kuku yake alikufanga akamwachia nyumba. Na hiyo nyumba ni anaishi kwa hiyo. Sasa asijaribu kudanganya ako na nyumba. Yeye amenya mwita.
Sasa unajua sasa
Yeye amenya mwita. Yeye anamenya kwa litala.
Unajua sasa mimi nimetoka kuongea Kiswahili kwa sababu yuko unaongea. Sio lugha ya wapi. Kwanza mimi nyumba yangu.